Kulikuwa na dua maalum alikuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anaposikia tu mwezi umeonekana, ima siku ya kwanza mwezi unapoandama, au siku ya pili mwezi unapoandama, au siku ya tatu, kuna dua anakuwa ni mwenye kuiomba. Hadithi amepokea Imamu Tirmidhi min hadithi Talha ibn Ubaidillah, asema Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha raa alhilala yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana tabia kila anapoona mwezi akisema maneno haya: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Ewe Mola, na kuomba ewe Mola, Allahumma, ewe Mola wangu, ahillahu alaina bil amni wal iman, twakuomba utuandamishe umwezi, ujalie ni wenye kuandama. Kuandama ni kule kuonekana, ujalie uwe ni wenye kuandama mwezi huu bil amni, kwa amani, yani mwezi uwe ni mwezi ambao kwamba una amani ndani yake, wal iman, na vile vile sisi tuwe hali ya kuwa tuna imani. Mambo ya kwanza mawili muhimu anayohitaji mwanadamu. Wasalamati wal islam, ujalie umwezi uwe ni wenye kuandama hali ya kuwa sisi tuko na usalama na hali ya kuwa sisi bado tuko katika Uislamu. Rabbi, Mola wangu mimi, wa rabbuka Allah, na Mola wako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Mwezi unapoandama Waislamu, unapoonekana mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada, kitu cha kwanza atakiwa Muislamu amuombe Allah dua hii. Tunarudia ili tuweze kuhifadhi vizuri dua hii. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Hii ndio dua ambayo kwamba alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwezi unapokuwa ni wenye kuandama. Natarajia dua hii tushaijua, si ndio Sheikh? Sheikh?